Sikilize, sikilize. Brother, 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 sikilize. Brother, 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 brother.
Niambie, ni mchongo gani unataka kunipa dogo? Nakusikiliza.
Hapana kaka, mimi sina mchongo wote wa kukupa wewe. Ah, samahani bro, kiukweli na uhitaji mkubwa sana wa pesa. Nilipokuona pale unagawa pesa, ndio imenifanya nikufuate tuje tuzungumze, maana kwa sasa sina kazi yoyote ambayo inaweza ikaniingizia kipato cha kumtibia dada yangu.
Kwa dogo, umeona mimi ni mtu wa kugawa pesa kwa watu wasiojiweza, sio?
Hapana kaka, sijamaanisha hivyo. Nilichokuwa naomba ni unisaidie tu nifanye kazi na wewe ili na mimi nipate gawio kama ulilolitoa pale, ili niweze kumtibia dada yangu.
Wewe bado kinda sana dogo. Ulipaswa wewe shuleni sasa hivi. Hizi harakati za mtaani hutoziweza kabisa.
Hata shule yenyewe ilinishinda kuendelea kwa sababu ya hizo hizo pesa kukosekana. Kwa sasa mimi ndo tegemezi kwenye familia yangu.
Na wazazi wako wanafanya nini mpaka wewe kuwa tegemezi kwa familia nzima?
Familia yenyewe ni mimi na dada yangu pekee ambaye ni mgonjwa kwa sasa, hawezi hata kukaa peke yake, na ndiye anayenifanya natafuta pesa kivyovyote vile ili tu niokoe uhai wake. Yeye ndo ndugu pekee niliye naye hapa duniani. Naomba unisaidie kaka.
Kwa hiyo dadako,
Baba alifariki na kutuacha tukiwa bado wadogo sana, tukilelewa na mama.
kwa hiyo dadako anasumbuliwa na tatizo gani kubwa namna hiyo?
Kiukweli hadi leo sijajua ni ugonjwa gani unaomtesa dada. Siku moja usiku baada ya kutoka katika mihangaiko yangu, nilimkuta dada yangu amedondoka chooni, alikuwa ni kama amezimia. Nilimpeleka hospitali ya jirani akaanza kupewa matibabu kwa wiki 2 bila mafanikio yoyote zaidi ya gharama kuongezeka kila siku. Niliuza vitu vyote vya ndani ili aendelee na matibabu, lakini bado pesa hazikutosha kumudu kuendelea kuwa pale hospitalini.
Kwani daktari alikuambiaje baada ya kumpima?
Dokta alisema kuwa amepata tu mshtuko kichwani na matibabu yake mpaka hospitali kubwa, na gharama niliyoambiwa ilikuwa ni kubwa sana. Ndipo niliamua kumrudisha nyumbani kwanza. Dokta alinipa dawa za kumtuliza maumivu, maana kuna muda anakuwa anapata maumivu makali sana, anakuwa ni kama mtu mwenye kifafa.
Da, noma sana. Umesema mlilelewa na mama. Huyo mama yenu kwa sasa yuko wapi? Au aliwakimbia?
Ni stori ndefu sana bro. Mama yetu alikuwa anatupenda sana.
Usilie. Wanaume hatulie, tunakaza. Hebu tusogee hapo mbele, utaniambia vizuri. Sawa?
Nije sister yangu.
Nipo hapa kwa ajili ya kuonana na bosi. Tafadhali naomba unikutanishe naye.
Bosi kwa sasa yuko busy sana. Kwa hiyo kama una business yoyote, zungumza na mimi kisha mimi nitamfikishia taarifa.
Sawa. Ni wazi unakumbuka siku kadhaa zilizopita tulifanya biashara ya dhahabu mimi na nyinyi. Mimi peke yangu nimeona siwezi kuipata haki yangu, siwezi kumpata yule jamaa. Nimeona ni vyema nikaja kuungana na nyinyi ili niweze kumpata yule jamaa. Nimejaribu kupambana kwa ajili ya kumtafuta, nimepambana huku na kule, nimemsaka kila sehemu, hata kule sehemu ambako tulikutana naye nimeshindwa. Nimemuulizia mtaani, hakuna anayemjua. Sasa nikaona mimi peke yangu siwezi. Nikakaa nikawaza niondoke, nikashindwa, siwezi kuiacha ile. Ndugu yangu, naomba umfikishie mkuu, niko chini ya miguu yenu, naomba kuungana na nyinyi tafadhali. Mfikishie haya maneno, mfikishie kama anavyoyatoa. Ninaomba kuungana na nyinyi kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, ili niweze kumpata yule mtu.
Jiunga na sisi sana kutuuzia maisha yako. Je, uko tayari kwa hilo? Uko tayari kutumikia sisi kadri tutakavyotaka? Upo tayari kuwa ngao pindi bosi anaposhambuliwa? Upo tayari kuikaa na familia yako na ndugu zako itakapobidi? Una kifua cha kutunza siri wewe? Kosa moja tu inatosha kuyatoa maisha yako kwa bosi. Hebu nenda kutafakari kwa kina, kisha urudi ukiwa tayari.
Dokta, vipi hali ya kakangu?
Naweza kusema sio nzuri sana wala sio mbaya sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Tayari nishampa huduma ya kwanza, na kwa majeraha ya nje pekee sio ya kutisha sana, ni madogo madogo tu. Ndio maana nikasema hali yake inaweza siwe nzuri sana au sio mbaya sana, kwa sababu yale majeraha ni madogo madogo yaweza kumsababishia mtu mpaka kupoteza fahamu. Huenda alipewa maumivu makali sana ndani ya mwili kulingana na namna alivyopigwa.
Dokta, nakuomba umsaidie kakangu please.
Lamola, mimi nikaona una vyema zaidi kama mngeamua kumpeleka hospitalini akafanyia check up ya mwili mzima ili kubaini eneo lipi ambalo limeathirika zaidi na kumfanya kupoteza fahamu kabisa.
Hapana dokta, kukuita hapa ili apewe matibabu akiwa nyumbani. Tuna maana yetu. Please, nakuomba hebu fanya namna yote ya kumsaidia hapa hapa.
Katika kichwa chake kuna uvimbe unaoonyesha alipigwa na kitu kibaya sana katika eneo hilo. Huenda hiyo ndio sababu kubwa iliyosababisha kupoteza fahamu. Kuna sindano nimemchoma ya kupunguza maumivu. Nitarudi tena baadaye kuona tunamsaidia vipi kama atakuwa hajazinduka.
Sawa dokta, tunakutegemea sana.
Usijali Lamola, kakako atakuwa sawa. Ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo nitahakikisha natumia taaluma yangu vizuri kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Asante dokta.
Sawa Lamola, taona baadaye.
Sawa dokta.
Bro, utakuwa sawa mapema tu.
Daktari amekwambiaje kuhusu hali yake?
Amesema kuna mahali amepigwa hapa kichwani. Itakuwa ndio sababu iliyompelekea kupoteza fahamu.
Na amekwambia itachukua muda gani hadi kuzinduka kwake?
Hata mwenyewe afahamu, maana hajampima. Ila amempa huduma ya kwanza tu, lakini amesema baadaye atakuja atamchunguza zaidi.
Hebu njoo sebuleni tuzungumze zaidi, tusimpigie mgonjwa kelele.
Hivi ni kwa nini haukutaka tumpeleke kaka yako muda ule hospitalini?
Au kakako ni most wanted?
Hapana, kakangu sio most wanted. Ni mtu mwema kabisa. Alafu pia ni mtu wa watu.
Ndiyo, hata hilo mimi nalifahamu. Si ndio mlezi katika kile kituo cha watoto yatima, Tumaini Home Foundation? Ndio maana sikusita kumsaidia nilipomuona yupo katika hali mbaya. Lakini anaonekana kama yuko kwenye pande mbili, upande mwema na upande ambao umemweka kitandani muda huu. Hebu niambie vizuri, huyu mtu ni nani? Na kwa nini haukutaka tumpeleke hospitalini akatibiwe kama watu wengine?
Kwanza kabisa nakushukuru sana dada yangu kwa kuamua kumsaidia ndugu yangu. Una moyo mzuri sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Samia.
Mimi naitwa Ramura. Kakaangu anaitwa Jamali. Ni mtu mwema sana kama nilivyokuambia hapo awali. Kuto kumpeleka hospitalini ni kwa nia kumfanya awe salama zaidi. Kwa sababu wale waliomfanyia vile hatujui nia yao. Labda ilikuwa ni kumchukua uhai wake kabisa. Sasa ni vipi kama angetambua ni mzima na yuko hospitalini? Nilihofia tu kama angeweza kwenda kukamilisha dhamira yao.
Sasa kama ni mtu mwema, ni kwa nini afanyiwe vile? Unajua kuna mtu namfananisha naye. Aliwahi kuniibia necklace yangu ya thamani sana.
Hapana, kakangu sio mwizi. Ni vile tu na maadui wengi sana.
Maadui? Kwa nini awe na maadui?
Zamani sana kipindi tukiwa pale Tumaini katika kile kituo, Jamali ndo aliyekuwa anapendwa sana na aliyekuwa baba yetu mlezi. Kiasi kwamba muda wote Jamali alikuwa pamoja na yule mzee. Ila siku moja, umesikia, Jamali kazinduka.